Uchaguzi wa 2027, yule atakuwa rais, wengi watamshangaa sana. Lakini sijui kwa nini nikasikia na huko ndani jambo la rais wa 2026, 27, uweza kule wa kuwa na rais 2027 unewekwa katika mikono ya wale watu Mungu anasema ni watu wake. Kutakuwa na mianguko ya manyumba, mianguko ya madege na kusamburiwa kwa bomu na kutegaji nyara usio na maana. Kanisa la omba liombe. Mungu ataponya magonjwa makubwa makubwa, kansa, ukimwi, waliolemaa na waliofungwa na setani bila halali. Nasema Bwana, nitawafungua mwaka huu. Diaspora people nje ya Kenya, asema Bwana, kutakuwa na vita kwao wale hawana makaratasi ya kuwaweka nje, ya kuwaweka nje 2026, na hata wengine kutakuwa na vita juu yao. Kwa hii niliona na nikaiongea katika YouTube, nikaoneswa kwa ndoto wale wako nje ya Kenya ukiwa na mpaka na mabagi mingi sana ambaye wanesukua wakiondoka kutoka kule, wakifukuzwa kutoka kule. Lakini nikasikia Bwana akisema waombewe, na kama uko na mtu wako nje ya Kenya umuombee sana, na wasimamise sacrifice iwapiganie katika ile nchi. Mungu akarudi akasema nami ya kwamba kuna wahubiri wanekataa kuhubiri kweli ya Mungu, na wanekuwa wakiambia watu ni kweli, lakini si ukweli. Wahubiri neno kweli, lakini lile wanalolihubiri si la kweli, na lipo ndani yao. Mungu akasema atapigana na wao mwaka wa 2026, na 2026 kutakuwa na vita ya Mungu na wachungaji wasiyemcha Mungu. Bwana asifiwe mtazamaji, naitwa Apostle Muriithi, nimeokoka. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Nimekuja tena katika YouTube na TikTok na ili tupate kubarikiwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu. Na hudumu na kanisa linaitwa Safina Glory Church. Tuko hapa Eastern Bypass na tuko pale pia panaitwa Utawala, na tuko sehemu zingine pia za Nairobi na hata nje ya Nairobi tunamtukuza Mungu kwa jina la Yesu. Leo nimekuja kwako na ili tupate kuwa na muda kidogo wa kuangalia ile mambo Mungu aniongea that verse, na ili na hata wewe pia ukapate kusikia mzuri, kwa sababu sasa hivi nitaeleza mzuri kabisa na Mungu najua atakubariki sana. Enyi mnauliza namba yangu, namba yangu iko hapo kwa runinga yako ama kwa simu yako. Unaweza kunipigia uniambie unakuja lini, tutaongea vipi, na Mungu najua atakubariki sana. Niliona wengi mnekuwa mkikuja na hata pia mkaniweka busy zaidi katika wiki. Kwa hivyo niko na imani mkono wa Mungu utaweza kukubariki na kutendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo mtazamaji, nataka tupate kuingia na tupate kubarikiwa kwa mambo ya yale inepita, nikiamini Mungu atawabariki sana. Na nilisema ya kwamba wewe ambaye uko na jambo vile vile maybe linakusumbua, vile vile maybe liko na shida na wewe, unaweza kuja kuniona, na unapokuja kuniona tutaliombea na tutakuwa na wakati. Wacha kukaa nyumbani tu. Kama naweza kuona Mungu ananisaidia kuongea mambo ya nchi, siwezi nikashindwa pia hata kuongea ya kwako. Kwa hivyo niko na imani Mungu atakusaidia sana.
Hebu mpendwa, hii kitabu ambaye niko nacho hapa katika hii diary yangu, nataka kuongea mambo yote Mungu aneongea pale 31st, na ninajua ukifuata katika mitandao yetu ya YouTube utapata hii ripoti na utaona yote. Hata hiyo 31st tulikuwa kwa mkesa, hata katika hiyo tu 31st ninaiongea pia vile vile. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba leo nikiwa hapa nataka kukupanulia mzuri yale mambo yote Mungu aniongea 31st, na niko na imani Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo mpendwa, nataka kuanzia hivi kabla niingie kwa neno. Ningetaka kuingia kwa hii na ili nipate kukubariki sana. Na tunapoangalia maneno haya, nataka tupate kuyaombea. Wakati mwingi Mungu akifunua jambo, kuna lingine Mungu anafunuaga watu analiombea, na kuna lingine Mungu anaweza kufunua tupokee na tulishukuru. Biblia inasema katika Deuteronomy 28, 29, 29. Sijui kama unaweza kuangalia kwa simu yako mpendwa. Deuteronomy 29, 29. Bible ikasema hivi, wacha nikusomee. Bible ikasema hivi, na hapa ni Mungu alikuwa anaongea wakati wa Deuteronomy. Alikuwa anasema ya kwamba yale inefunuliwa tuyapokee ni yetu, na yale ambayo haijafunuliwa tuachane nayo ni ya kwa Mungu. Kwa hivyo Deuteronomy 29, 29. Hebu tuangalie church 29, 29. Bible inasema hivi. Ni katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ama Kumbukumbu la Sheria. Hebu angalia vile Bible inavyosema. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Ni kwa nini Mungu alianzia? Alianzia kusema mambo ya siri ni yake yeye mwenyewe. Akasema hivi ya kwamba mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Biblia inaendelea kusema ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii, ama ili tupate kubibitika kwa aina yote ya sheria ambaye Mungu aliyo ya amuru. Kwa hivyo wakati Mungu anefunua mambo, wakati huo tunaweza kuiangalia mambo yale na tupate kupokea neema kwa ile maneno ambaye Mungu anaongea. Na niliwaambia hivi wapendwa, hebu hata kama maybe usikii kuniamini, niamini tu kwa dakika moja na utaona yale Mungu atakavyo yatenda katika maisha yako. Biblia inasema kwa mkono wa nabii Israeli wakatoka Misri, na kwa mkono wa nabii vile vile wakahifadhika. Kwa hivyo ni kumaanisha maneno ambaye tunayowapea mara nyingi inaweza kumuokoa mtu, inaweza kupea mtu direction. Kwa hivyo leo niko hapa niongee mambo ya inji. Kumbuka leo sijakuja kuongea mambo ya vile sijui inetendeka inefanyika. Sasa mimi hapa niko hapa kama sauti ya Bwana ili nipate kuongea yale Mungu aniongea mwaka wa 2025 kabla uvuke, na ulipovuka ikawa Mungu anepeana direction ya mambo kama haya kanisa. Wiki jambo la kwanza Mungu akasema usumi utakuwa na shida sana mwaka huu. Kanisa ikaambiwa iombe sana, na Mungu akatuambia hapo mwisho, sikiza, hapo mwisho wa mwaka mambo itaanza kuwa mazuri. Number 2, kutakuwa na vita ya serikali na magavana 2026 ni kwa sababu ya uchaguzi wa 2027. Unesika ile. Hebu angalia ingine 3. Kutakuwa na vita ya kanisa na serikali. Hii ninaweza kusema tuliangalie, nipate kukutuma that verse Mungu akiongea ya kwamba ati kutakuwa na vita ya serikali na kanisa. Mungu akatuambia tuombe sana. Nataka uende, hebu angalia vile Mungu aliongea that verse. Kutakuwa na vita ya kanisa na serikali 2026. Natumainia unepata kuona katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, Mungu akarudi akasema katika 2026 na 2027 opposition, nataka unisike mzuri, opposition na serikali watakuwa na vita kali sana. Ni kwa sababu itakuwa ni kama wanapingwa, kama ni mikutano yao inapingwa, na kama kuna jambo analolifanya linapingwa. Tukaambiwa tuombee jambo hiyo, na tena siasa zao itakaa kama siko na vita. Nataka tuangalie ingine ya tano, sheria. Nataka unisike vizuri kanisa, nitakupeleka kwa hii sheria, sika vizuri. Sheria ile imewekwa sahihi na president mwaka uliopita, that verse Mungu akatuambia hiyo sheria haitapita. Nataka tena nikutume uende uiangalie vile Mungu aliongea that verse.
Ripoti ya kanisa iliyotolewa na rais, Bwana asema itapelekwa kwa bunge lakini haitapita.
Ni matumaini unepata kuona mtazamaji, hiyo sheria kama vile Mungu aliongea haitapita, na kama inaweza kuwa inepita itamunyima President Ruto kura mingi sana, maana kanisa itakuwa na vita na yeye. Ni kwa sababu ya hiyo mjadala ambaye ilisemekana wa kanisa. Ilisemekana kanisa itaanza kutoa taksi, ikasemekana kanisa injafikisha watu 50, hiyo si kanisa hapa Kenya, watu wa nje na hapa Kenya. Hivyo ndivyo ilisemekana na president, na ile bill president alijaza, lakini Mungu akatuambia haitapita. Tukamtukuza Bwana sana katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee katika yale mambo Mungu anaendelea kusema. Tena Mungu akaendelea kutuambia rais wa mwaka wa 2032 atakuwa kijana hajafikisha miaka nyingi, kutoka miaka 50 kwenda chini. Unaweza kuangalia vile ambavyo Mungu aliongea that verse vile vile.
Rais wa 2032 atakuwa kijana asiyofikisha miaka 50.
Natumainia unebarikiwa sana mpendwa. Nataka tuendelee vile vile. Wasio na kazi watapata kazi mwaka huu, na hata nje ya Kenya, yani diaspora, Mungu atatetea Wakenya sana. Oh my God. Hivyo ndivyo Mungu aliongea. Hata hiyo pia nataka tuende tukaangalie vile Mungu aliongea that verse.
Wasio na kazi nitawapa kazi, nasema Bwana.
Ninapoendelea kuisoma na wewe pia hapa kwa studio kwa ndugu yetu Nicholas anakuwekea ama anakusanganyizia, unaona vile Mungu aliongea that verse kwa jina la Kristo Yesu. Mungu akasema hapa ni kwetu sasa, hapa kanisani, ya kwamba Mungu atakumbuka kanisa la Safina Glory Church kwa njia kubwa mwaka huu. Jina la Bwana litukuzwe sana katika jina la Yesu Kristo. Nataka usike hapa Church of God, na hii pia ni jambo lingine ligumu sana ambaye Mungu aniongea na tuliombee. Naomba Mungu awasaidie wapendwa, wacheni kuhukumu kabla mjaona ama kabla mjaomba. Kuna jambo ambaye nilisema mwaka uliopita ya kwamba wachungaji wa baba kunaonekana kukiwa na mambo ya kukufa sana mwaka huu, na nikasikia mwingine ambaye ni bishop rafiki yangu sana ambaye ni Allison anetaja jambo hilo, that means, na nikasikia mhubiri mwingine pia wa nchi ya Kenya ambaye ni Zambia, naye pia that verse akaongea jambo hilo ambaye analiona hapa Kenya. Kwa hivyo ni vizuri tupate kuombea wachungaji wa baba kwa sababu ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio hiyo ninakupelekea pale that verse upate kuiangalia.
Wachungaji wa baba Nasema Bwana, kanisa muwaombee sana, wengi wao watakufa mwaka huu.
Nimetumainia unepata kuona. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie ingine. Ukiona ni kama ninakaakaa, kuna mambo mengine imeongewa ya watu, singetaka kuisema kwa runinga. Hiyo pia nadhani Mungu atawasaidia na naamini Bwana atatubariki sana kwa jina la Yesu. Mungu akasema hivi, kutakuwa na vita ya familia. Oh my God. Kanisa liombe sana. Tena Mungu akarudi akasema, nataka tusike hapa kanisa la Bwana, kanisa la Eastern Bypass. Mungu anainua watu kwa sababu yake sana mwaka wa 2026. Kumbuka Mungu alisema ananiinulia watu mwaka wa 2026. Na ninakumbuka mwezi wa 10 Mungu aliniambia kuna watu 10 ambaye atafanya kazi na wao, ambaye kila mmoja atatoa 100,000 na ili tununue uwanja huu. Ninaweza kuongea hapo kidogo mtazamaji, na niko na imani Bwana atakubariki sana. Kama unaweza kujenga nyumba ya milioni 1, nyumba ya milioni 10, nyumba ya milioni 5, je, hatuwezi tukanunulia Mungu mahali kweli ambaye tumujengee mahali pake pa kuabudiwa? Mungu aliniambia kuna watu Mungu ananiinulia kwa sababu ya jambo hili, na ninashindi kuaminia Mungu kwa sababu ya hiyo. Nikasikia ndani yangu ya kwamba kuna watu 100, sorry, watu 10 watasimama na 100,000. Saa hii nikitaka kuongea niko na watu watatu ambaye wananiambia, Apostle, tunasikana na wewe jambo hili. Niko na huyu pia anaitwa Owino kutoka nje ya Kenya, na yeye pia anasimama nami kwa jambo hili, na wengine tu ambaye wako hapa Kenya wengi. Nakumbuka sijasema wewe kile Mungu anakusaidia nacho usifanye. Kwa hivyo kama uko na unasikia kusupport, hata wewe support. Tena jambo lingine ambaye naweza kupatiana nafasi, unaweza kuniambia Apostle, hiyo jambo la kununulia Mungu kiwanja, washa ninunue peke yangu. Na unaweza kufanya, tunanunua kiwanja 2,100,000. Tunaweka tu pesa kidogo ambaye tuko nacho, ambaye tunaanjia hii kiwanja. Mpendwa, mwezi wa 4 ndio nitakuwa na hiyo mzango. Naweza furahi sana tukinunulia Bwana mahali hapa. Kwa hivyo niko na imani na wewe pia unaweza kuwa na pati ya kutenda jambo hili katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuendelee kanisa. Nimesema ninaendelea tu na wewe pia unaendelea ukiandika, na Mungu atakubariki sana. Endelea tu kuandika yale yote ambayo ninayasema na Mungu atakubariki sana. Kutakuwa na migomo ya madaktari na maandamano makubwa makubwa mwaka wa 2026. Nadhani uniona maandamano juzi ya madaktari, hata ni jana tu wanaanza kuandamana wakisema serikali iliwaabiria na haijatenda. Nadhani unepata kuona jambo hilo. Mtazamaji, ni vizuri tupate kuombea jambo hili. Hii ya madaktari ambaye kutakuwa na maandamano, acha nikupeleke pale tena kwa ndugu yetu pia atuwekee, ni kwa sababu hii jambo ilitendeka juzi na inaonekana ni kama itaendelea. Kwa hivyo tuombee sana na Mungu atatubariki sana.
Migomo ya madaktari na maandamano itaendelea 2026. Kanisa liombe sana.
Kutakuwa na vita ya serikali, kutakuwa na vita serikalini sana mwaka wa 2026, hata kiasi ya kwamba sehemu zingine zitafanywa kazi. Oh my God, hiyo Mungu aliongea that verse. Tuendelee kanisa. Kutakuwa na migomo ya watoto, kanisa liombe sana. Mungu akasema kutakuwa na migomo ya watoto, kanisa tuombe sana. Hata hiyo pia nataka uwekewe na brother akuonese vile Mungu alivyoongea that verse, na Mungu atakubariki sana.
Migomo ya watoto shuleni na mashule mengine kufungwa, kanisa liombe.
Ehe, na mioto masuleni, Na mioto kwa makampuni na mioto kwa makampuni, na itakuwa ni kama wengine watakuwa wakibababisha hiyo mioto gai. Kwa hivyo pia tuombee mioto, tuikatae katika jina, na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana kamalizia, tuiombee sana. Tuendelee. Mataifa ya nje watakuwa na vita gai. Amukuwa na juzi Januari hii Turabu kuna president mmoja anemsika mateka. Mungu alituambia that verse kutakuwa na baka pia mataifa ya nje watainukiana wengi. Si kama vile inakuwaga siku ingine, ni kama watainukania. Lakini kanisa Mungu akasema tuiombee, na wale watu wanepewa ati maombi ya kimataifa waiombee hiyo jambo. Jambo lingine la kuendelea, na kama niko 17, Mungu akasema diaspora people nje ya Kenya watakuwa na shida, wale hawana makaratasi mwaka wa 2026. Na Mungu akasema itakuwa ni kama wanataka kuondolewa kule, lakini kanisa na watu wa Kenya waombee sana na watu wao watoe dhabihu. Hebu sikiza, mwaka uliopita niliona diaspora people wakiwa wanaletewa shida sana. Nikaona kwa ndoto, hiyo ilikuwa ni ndoto. Nikaona mpaka kuna mashida ambaye si ya kawaida kabisa. Ati ya kwamba niliona kwa ndoto kukiwa na mabagi mingi sana, yaani ya kwamba wakitaka kufukuzwa, lakini Mungu akaniambia waombewe sana. Na jambo lingine, wasimamishe dhabihu. Sisemi usimamishe kwangu mimi. Toa sacrifice, pea pastor wako. Kama uko nje na uko na pastor pia hapa Kenya, mtumie kitu kisimamie wewe Kenya yako, I mean, inchi yako kule ambaye unatoka, na utapokea uwezo ya kule huko. Biblia inasema Israeli waliambiwa, mkitoka nje ya mji wenyu mkienda katika nchi hiyo, simamiseni Mungu wenyu katika hiyo nchi, nanyi mtakuwa na uweza wa kumiliki nchi hiyo. Kwa hivyo ni vizuri pia kusimamisha hiyo dhabihu, na ninaomba pia watu hiyo message ya that verse ya diaspora people nikaweze pia kuwekewa na brother, na Mungu atawabariki sana.
Diaspora people nje ya Kenya, asema Bwana, kutakuwa na vita kwao wale hawana makaratasi ya kuwaweka nje, 2026, na hata wengine kutakuwa na vita juu yao. Kwa hii niliona na nikaiongea katika YouTube, nikaoneswa kwa ndoto wale wako nje ya Kenya ukiwa na mpaka na mabagi mingi sana ambaye wanesukua wakiondoka kutoka kule, wakifukuzwa kutoka kule. Lakini nikasikia Bwana akisema waombewe, na kama uko na mtu wako nje ya Kenya umuombee sana, na wasimamishe sacrifice iwapiganie katika ile nchi.
Oh my God. Ingine pia ndio hii. Kutakuwa na mianguko ya manyumba. Hebu angalia, kutakuwa na mianguko ya manyumba, mianguko ya ndege, mianguko ya meli. Kanisa iombe sana. Kanisa, hebu kumbukeni, juzi tu kuna nyumba inaanguka kubwa sana kule South C. Nadhani nyinyi ni wa ushuhuda. Mke wangu aliniuliza, kwani hii jambo linetangazwa na lika happen? Kwa maana ilianguka nadhani ilikuwa ni tarehe 2. Na Mungu anasema that verse kutakuwa na mianguko ya manyumba na mianguko ya ndege na meli. Kanisa tuombee jambo hili. Ebu acha kwanza tuwekewe hii ya mianguko ya nyumba. Najua brother anaipata mahali pale. Wacha kuwekee.
Kutakuwa na mianguko ya manyumba, mianguko ya madege na kusamburiwa kwa bomu na kutegaji nyara usio na maana. Kanisa la omba liombe.
Nadhani unepata kuona kwa jina la Yesu Kristo Mungu akiongea pale that verse. Number 2, tuendelee kuangalia, kutakuwa na mpaka masabulizi ya mipakani, masabulizi ya bomu. Kanisa liombe sana. Oh my God, Mungu awasaidie sana. Hebu nisike hapa kanisa la Bwana. Ingine pia inasema ya kwamba Mungu akasema that verse. Mungu ataponya magonjwa makubwa makubwa yasiyeweza kuponywa na daktari. Tukaambiwa kama kansa, ukimwi, waliolemaa na waliofungwa na setani bila halali ama bila haki. Mungu akasema atawaponya na kuwafungua mwaka hii. Kama ningekuwa ni wewe na wewe ni mgonjwa, ungenipigia simu tuamini. Kama ningekuwa ni wewe na wewe ni mgonjwa, hata uko Kenya, uko hapa Kenya, ungenitafuta tuombe, na ama uende kwa pasta wako muombe, na Mungu atakutendea sana. Na hiyo pia ningetaka ionekane kwa wapendwa wa Mungu akiongea that verse, na Mungu atatubariki sana.
Mungu ataponya magonjwa makubwa makubwa, kansa, ukimwi, waliolemaa na waliofungwa na setani bila halali. Nasema Bwana, nitawafungua mwaka huu.
Nikasikia ingine hapa, nataka unisike mzuri. Nikasikia ingine hapa Mungu akiongea Babu Owino ambaye ni mbunge wa Embakasi. Mungu akasema atajulikana sana na ataonekana sana mwaka hii na mwaka ijayo. Oh my God. Tuendelee kanisa. Oh my God. Tuendelee Church of God. Na naamini Mungu atakubariki sana, atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Ingine ndio hii kanisa. Mungu akasema wale mapastors ambaye wanekuwa hawahubiri ukweli, Mungu akasema mwaka hii atawafichua na atakuwa na vita na wao sana mwaka wa 2026. Hiyo pia ningetaka tuwekewe, ni kwa sababu jambo hili si la kawaida kabisa katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu akarudi akasema nami ya kwamba kuna wahubiri wanekataa kuhubiri kweli ya Mungu, na wanekuwa wakiambia watu ni kweli lakini si ukweli. Wahubiri neno kweli lakini lile wanalolihubiri si la kweli, na lipo ndani yao. Mungu akasema atapigana na wao mwaka wa 2026, na 2026 kutakuwa na vita ya Mungu na wachungaji wasiyemcha Mungu.
Ingine pia Mungu akasema, nataka unisike vizuri uangalie hapa. Tena Mungu akasema hivi, kunekuwa na vita. Nataka usike vizuri. Kunekuwa na vita ya watu wanapigwa vita na kufungwa bila haki. Wengine wanaishi kung'ang'ana. Kuna watu wanaishi kung'ang'ana, kung'ang'ana kujenga, kung'ang'ana kutafuta kazi, kung'ang'ana kufanya mambo, kung'ang'ana kutafuta mtoto, kung'ang'ana kuanzisha biashara. Mungu akasema mwaka hii atawafungua, ni kwa sababu ni mapepo na masetani wanekuwa wakipinga watu kuendelea mbele. Na hiyo pia nitawekewa na brother in the name of Jesus, ya kwamba Mungu akipigania watu wake mwaka wa 2026. Jiweke tayari kwa sababu ya ukombozi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Ati kuna watu ambaye imekuwa maisha yao yote Si kazi, si biashara, wanaishi kwa vita. Mungu akaniambia na uende usome Isaia 45. Andika hapo ikiwa message ya unabii ya prophetic katika maisha yako. Isaia 45 kwa njia verse 2, ya kwamba Mungu atasimama apiganie. Unaona vile Mungu anasema kupigania mjane.
Jambo lingine nataka tuelewane kanisa. Jambo lingine Mungu akasema ya kwamba rais wa 2027 Mungu anemweka kwa kanisa kama vile aliweka kwa kanisa mwaka wa 2022. Hata mwaka wa 2027 aneweka rais wa Kenya kwa mikono ya kanisa. Akasema hivi that verse, watu waombe, wakisema ya kwamba si Ruto, wakisema ya kwamba si Kalonzo, wakisema si Gachagua, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini Bwana akasema mwaka wa 2020, sikiza, mwaka wa 2027 aneweka hilo kwa watu wa kanisa. Na Mungu akasema pale 2027 ataweka kitu kwa makanisa, watu watasagua mtu. Na hapo ndipo nikaambia kanisa Sunday hii inapita, msitafute president wa Kenya kwa watu wengine. Wakati mtaona kanisa imesimama imeanza kuongea, huyo ndiye ambaye Mungu anachagua. Kwa hivyo rais wa 2027 mtaona vile kanisa itasikania na jambo hilo, na ni Mungu alisema ni yeye ataweka hiyo jambo kwa watu. Nataka twende, sikiza, nataka twende pale that verse tuone vile Mungu aliongea jambo hilo, na Mungu najua atakubariki sana.
Uchaguzi wa 2027, yule atakuwa rais, wengi watamshangaa sana. Lakini sijui kwa nini nikasikia na huko ndani jambo la rais wa 2026, 27, uweza kule wa kuwa na rais 2027 unewekwa katika mikono ya wale watu Mungu anasema ni watu wake.
Mtazamaji, niko na imani utaendelea kuangalia yale Mungu anekuwa akisema na akifanya kwa sababu ya kanisa. Jambo lingine Mungu akasema kuna watu wanekuwa na magonjwa ambaye haya magonjwa yanekuwa ikiwateza na imekatalia kwa mili yao. Mungu akasema mwaka hii atawaponya kwa jina la Yesu Kristo. Tena Mungu akanieleza ya kwamba kuna wazazi wengi sana wanekuwa na machozi mingi, ni kwa sababu ya watoto wao wanepotelea kwa kifungo kia pombe. Yaani inakuwa ni spirit ya kunyanyasa watoto wao. Mungu akasema mwaka hii atawapigania kwa jina la Yesu Kristo. Kuna huyu mama anaitwa Jane, na huyu mama anaitwa Siru, na huyu mama anaitwa Jesida, na kuna huyu pia brother anaitwa Wang'ombe, na mwingine pia anaitwa Kenywa. Mungu akaniambia mwaka hii atawafungua na atawatetea sana, atapigania maisha yao na atawakomboa kwa lolote setani anekuwa akipigana na wao kwa jina la Yesu Kristo. Na ni vizuri sana Church of God ujisimamisie dhabihu ya mwaka wa 2027, 2026. Ni kwa sababu Biblia inasema hivi, Daudi katika Samueli wa kwanza 20 na mstari wa 6, Samueli wa kwanza 20 Na mstari wa 6, kwa maana sitakusomea, ningetaka uwekewe pale na brother. Samueli wa kwanza 20 na mstari wa 6. Ati Daudi alikuwa anatoa dhabihu ya mwanzo wa mwaka kwa sababu yake na kwa sababu ya jamii yake. Ni vizuri kujiunganisha na sadaka kila mwaka, na ile sadaka iongee kwa hiyo mwaka ambaye unaingia. Ukifanya hivyo my friend, ile ahadi zote Mungu anekuabilia, ile mambo yote Mungu aneongea atakutendea, atakutendea mwaka hii katika jina la Yesu Kristo. Number 3, ningetaka kusema hivi. Mungu akasema hivi, mwaka hii itakuwa mwaka, sehemu ingine itakuwa na mvua na sehemu zingine hazitakuwa na mvua. Na jambo lingine Mungu akasema nami ya kwamba na kuna kaunti zingine zitakuwa na shida sana ya njaa na watu kukufa kwa sababu ya njaa. Nikasikia Bwana akiniongeleza tuombee jambo hilo. Ni January Church of God ndio ninaongea haya mambo 26 saa hii, na ili Januari hii kanisa tupate kuombea mambo haya. Niko na imani ya kwamba kwa maombi yako ya kila mwaka, kwa maombi yako ya mwanjizo wa mwaka, niko na imani tutasaidiana sana tuombee nchi yetu ili tupate kuikomboa kwa kila maroho na mapepo ambaye inasimama kinyume katika jina la Yesu Kristo. Nikasikia pia kuna kiugonjwa kisio kizuri kinataka kujiinua Kenya. Nikasikia Roho wa Bwana akisema tuombee sana tukiingia kwa Januari. I think next week na hiyo ingine hiyo ingine ndio makanisa yetu inaingia kwa maombi. Ninawapea kwa maombi haya wote, nitawatumia ripoti hii ya hii mambo wapate kuiombea na kuiweka mbele za Bwana. Na kuna neema kubwa inakuja kutendeka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mahali pengine niliandika ripoti ingine karibu isaulike nikiomba. Mungu aliniambia kwamba ati mwaka hii, na by the way ni kama ninaisoma, mwaka hii kutakuwa na neema ya watu kupata kazi. Kutakuwa na kitu kia kusaidia watu kupata kazi, na wengine kutetewa, na wengine kulibisiwa kisasi kile ambacho wanekuwa kivinyiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nyosa mkono wako mtazamaji, nipate kukuombea na nipate kubariki maisha yako na nipate kutangaza hivi, ni mwaka wa neema, mwaka wa ukombozi, na mwaka wa uponyaji, na mwaka wa huruma nyingi, na mwaka wa kurehemiwa. Na Mungu akaniambia ati mwaka hii Mungu atatenda mambo ghafla. Yaani utakuwa utarajii jambo lakini utakuta ya kwamba limefika. Na kuna watu wengi sana wanekuwa chini ya kifungo kia maadui. Mwaka wa 2027, 2026 Mungu anapigana hiyo vita in the name of Jesus. Nyosa mkono wako hapa nipate kukuombea na nikuunganishe na neema ya mwaka hii in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu namtangazia mpendwa huyu nikiomba roho ya neema na upako wa nguvu za Bwana na mkono wa Bwana mwaka wa 2026, na muombea my Father akapate kubarikiwa. Na kanya kila aina yote ya roho, na kemea kila aina yote ya kusudi ya setani, na agusa kila aina yote ya maroho na mapepo my Father yenye inaweza kusimama against. Na muombea roho wa Bwana akamtembelee mwaka wa 2026, asio na kazi apate kazi, anayeteswa kwa njia ya kupata visa akaipokee, anayeteseka kwa biashara yake mkomboe 2026, na anayezungukwa na maadui wakimuonea wivu na kumtumia misale, naomba hizo vita zote ukasivujavuje, ukasiondoe ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbinguni. Wale wako katika diaspora, yani wale wako nje ya Kenya, ninatangaza kwa jina la Yesu, hakuna hata mmoja atafurushwa katika ile nchi. Ni kwa maana Kristo Yesu utasimama, utawapigania. Pokea sifa, heshima, maana Mungu netenda in Jesus name. Shalom, na Mungu akubariki In Jesus name, amen.